Jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu tena na tena na tena kupatikana mahali hapa. Kwangu mimi ni muujiza. Shetani amepiganisha safari yangu sana sana. Mamangu anajua jinsi ambavyo nimepiganishwa, lakini nilikuwa namwambia mama, namwamini Mungu nitakanyaga Bigabiro. Haleluya! Katika vita vingi ambavyo nimevipata, vita ya mwisho mwisho ilikuwa ni kumpoteza mtoto wa kaka yangu mkubwa, binti wa miaka 40, amezaa mara mbili. Ilikuwa ni vita kubwa sana. Kule Canada hawaziki kwa wiki moja, maana mazishi iko gharama kubwa. Wanazika hata kwa mwezi, miezi miwili, maana gharama ni kubwa sana kupata nafasi ya kuzika mtu. Nilikuwa naona sasa hii moja inanifanya basi, lakini sikumwambia mama, nilibakia na mwamini Mungu. Nikasema, Mungu, kama unapenda niende Bigabiro kwa hii wiki, huyu binti yetu azikwe na sitaacha maiti ndani, azikwe na mimi niondoke. Wapendwa, tumwamini Mungu. Mungu ni wa ajabu. Tumeitwa kutumika wakati unaofaa na wakati usiofaa. Binti wa kaka yangu mkubwa Giselle, wapendwa, Mungu alifanya muujiza, pesa zikapatikana kwa wiki moja. Nilimzika Ijumaa, Jumamosi nikachukua ndege, Jumapili nilikuwa hapa nyumbani Dar es Salaam, Jumatatu nilikuwa barabarani nakuja Bigabiro. Nimeacha watu kwenye matanga wangali chini mpaka siku nikafikiri watanifikirije, watasema nini? Binti yangu mpendwa, nilikuwa nampenda sana, amezaa mara mbili, ameolewa. Nimeacha watu kwenye matanga, nikasema jamani, unielewe tu kwa utukufu wa Bwana, nasimama. Nasimama. Nilikuja kwenye airport, nilikuwa naangalia nyuma nalia tu, nasema Bwana na nitangulie na kwenda. Kwa hiyo wapendwa, kuwa kwangu hapa ni muujiza. Na kweli upokee kile ambacho Bwana amekiweka mioyoni mwetu. Ukipokee kwa jina la Yesu Kristo. Mimi wakati baba yangu amefundisha kuhusu msaidizi, mama kuwa msaidizi, nilimshukuru Mungu sana kwa sababu niliona kwamba Roho Mtakatifu amependa somo hilo lifundishwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nilikuwa nimeliandaa, lakini asante kwa Yesu kwa sababu amenipunguzia kazi, nitaendelesha pale ambapo yeye ameachia. Roho Mtakatifu ni umoja. Jina la Yesu libarikiwe. Acha niombe dakika mbili. Baba, katika jina la Yesu nakukaribisha Mungu katika kipindi hiki. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu mfungua akili zetu za roho, macho yetu ya roho, masikio yetu ya roho, ili tuweze kusikia makusudi yako. Ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Namuomba Mama Kuzenza asogee hapa karibu pale kwa kiti changu ambacho nilikuwa nakaa, maana atanisaidia kusoma. Mama Mchungaji Kuzenza, karibu mama yangu, uwe karibu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Somo letu la asubuhi ya leo ambalo nilikuwa nimeliandaa, Bwana amenipa somo nzuri sana linalosema hatua za mwanamke kwenye ulimwengu wa roho. Hatua za mwanamke kwenye ulimwengu wa roho. Mwanamke kwenye ulimwengu wa roho, Bwana alienda anampatia hatua kwa hatua, alimpandisha kwa hatua, hatua tofauti tofauti, ikiwemo hata na huyu usaidizi ni hatua. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome kwanza kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wa 17, alafu tutasoma kitabu cha Mwanzo hiyo sura 2 mstari wa 21. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Mwanzo sura 1 mstari wa 17, tutamwona mwanamke hapo na tutaona mwanamke mwingine Mwanzo sura 2 mstari wa 21 hadi 23. Karibu mama.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 17.
Umsaidie microphone please.
Biblia inasema Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi.
Mwanzo sura 1:17.
Mwanzo 1
27, 27, sorry wapendwa, sorry. Mwanzo 1:27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Hebu rudia tena.
Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Amen. Tunasoma Mwanzo 2:21, 23
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21 23.
hadi 23. Ndio mama.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Mstari wa 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Amen.
Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaona uumbaji wa Mungu. Kwa sura ya kwanza mstari wa kwanza 27 tunaona Bwana Mungu akaumba mwanamke na mwanaume akawaumba. Ilikuwa ni present. Akawaumba hapo hapo. Mwanaume na mwanamke wakaumbwa. Ulisoma vizuri Biblia yako. Soma vizuri Biblia yako. Kwa sura ya kwanza mstari wa 27 kuna mwanamke aliyeumbwa. Amina. Kwa sura ya pili 20, kwa sura ya pili sura 18 Bwana akasema si vema mtu huyu kukaa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Swali langu linakuja kwa kina mama. Huyu mwanamke aliyeumbwa sura ya kwanza ni nani? Na huyu mwanamke ambaye ameumbwa sura ya pili ni nani? Jina la Bwana libarikiwe. Biblia yetu ndio inafunua wazi kwamba Mungu aliumba mwanamke na mwanaume akawaumba. Kwa siku moja, kwa saa moja wakaumbwa kwa sura ya kwanza. Mungu huyo huyo tena kwa sura ya pili 18 anasema si vema mtu huyu kukaa peke yake, nitamtafutia msaidizi wa kufanana naye. Bwana akachukua ubavu akamtengeneza mwanamke akamtoa kwa mwanaume. Sasa hawa wanawake wawili ni wanani hawa? Maana hawafanani, kuumbwa kwao hakufanani. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio sehemu ya wakina mama. Mwanamke lazima ujitambue. Unajua Mungu hatumikaki na mtu asiyejitambua. Lazima ujitambue kiini chako, kuumbwa kwako, kwa nini Mungu alikuleta, ni kusudi gani wewe uko ndani ya hiyo ndoa, ndani ya hiyo kanisa, ndani ya hiyo familia, kwa nini uko? Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mwanamke wa sura ya kwanza, Mungu aliposema nimewaumba wote wawili, mwanaume na mwanamke, huyu mwanamke alikuwa ndani ya Adamu, hajafanya chochote, hajatolewa, hajakuwa msaidizi. Ndio maana baba alisisitiza neno la usaidizi. Maana yake huyu mwanamke wa sura ya kwanza alikuwa hana maana yoyote, ni mwanamke jina tu, amewaumba na basi. Amefanya nini? Hakuna. Hatuoni historia ingine. Kumbe ni ule ule mwanamke ambaye Mungu aliona no, si vema, acha nitengeneze, nimuongezee kitu huyu mwanamke. Kwa maneno mengine, wanawake tumeumbwa mara ya pili. Sema amina kubwa. Tumeumbwa mara ya pili. Si vema mtu huyu kukaa peke yake, nitamtafutia msaidizi wa kufanana naye. Mungu akachukua tena ule ule mwanamke ambaye alikuwa amewekwa ndani, akatolewa sasa ili awe msaidizi, na akatumia mfupa ambao kwa Kiebrania unaitwa mekaba. Ni mfupa ambao wa mbavu, hizi mbavu ambazo zina mianya. Unajua mbavu zetu zina mianya. Bwana asifiwe. Maana yake opportunity.
Mbavu zenye ziko mbalimbali tofauti tofauti. Hakuchukua mfupa wa mkono, hakuchukua mfupa wa mguu, hapana, hakuchukua mfupa wa kichwa, akachukua mfupa wa mbavuni. Hata wewe peke ukiona hizi mbavu jinsi zinaachana, maanake kuna mianya ambayo Mungu ametuchukua nafasi ambayo sisi wanawake tunatakiwa tuwe na mwanya, mwanya wa kusaidia, mwanya wa kufanya kazi ya Mungu. Sisi kupatikana kwetu ndani ya hiyo nyumba, opportunity imepatikana. Hata kama watu wangetaka kulala na njaa, mwanamke akitokea watu hawatalala na njaa, kwa sababu kuna opportunity. Mwanamke kuna ule uwezo ambao baba yangu alifundisha hapa, ana huo uwezo wa kuzunguka nyuma ya nyumba, akatafuta tarengarenga majani, akatafuta chochote kile, watu watakula, kwa sababu ndani ya hiyo nyumba mko opportunity. Haleluya mama. Tulitolewa ndani ya mbavu ambayo ina mianya. Ni lazima kwa hiyo tupate mwanamke mwenye iko na muda, iko na mwanya, anajua kukomboa wakati. Biblia inasema zamani hizi za giza ni lazima tukomboe wakati. Opportunity. Wewe ni opportunity kupatikana ndani ya hiyo kanisa, kanisa haitaharibika, kwa sababu kanisa ambalo liko na wamama ambao wanajitambua ni kanisa lenye utukufu. Mama, wewe ni nani katika ulimwengu wa roho? Unapojiangalia unajiona nani katika ulimwengu wa roho? Mume wako anapokuchunguza anamuona nani kwenye ulimwengu wa roho? Watu wanapokuangalia wanamuona nani? Wewe ni mama wa aina gani? Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa msaidizi, sitaingilia tena kwa msaidizi kwa sababu baba yangu abarikiwe. Abarikiwe Mungu wangu. Ametufundisha mambo mazito sana. Aliye na sikio asikie mambo ambayo Roho anaambia makanisa. Bwana akaona kwamba kuwa msaidizi haitoshi. Akaanza sasa kutupatia jukumu. Lazima uwe mwanamke ambaye wewe ni msaidizi. Ukisha kuwa msaidizi unaingia kwenye mtandao wa agano na Mungu. Sema amina. Hauko yule mwanamke asiyekuwa na jina. Hauko yule mwanamke wa barabarani. Sasa sikiliza nikwambie, sio kila mwanamke ni mwanamke wa kawaida. Kuna wanawake ni wasaidizi, wengine ni ishara, wengine ni kibali, wengine ni neema. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mwanamke akapewa kazi nyingine nzuri tu, akapewa jukumu la kuponda kichwa shetani. Sema amina kubwa. Katika kazi ya usaidizi tulipewa nguvu. Sasa kwa mtu mwenyewe atakudanganya kwamba eti wale wamama ni vyombo vidhaifu. No. Wale vyombo vidhaifu ni wale wakina wake wa Ayubu, wa Yezebeli, jo wanawake wenye hawana jina. Lakini sisi wenye ahadi ya Mungu hatuko wadhaifu. Tunasimama na Bwana, tunamsikiliza Mungu, tunatembea na neema tunaibeba, tukijua mapenzi ya Mungu ni gani. Wanawake ni vyombo vidhaifu. No, nani alikwambia sisi ni wadhaifu? Utakuwaje mdhaifu na wewe unajibu? Biblia inasema ni jeshi kubwa. Jeshi gani ambalo linaweza kuwa dhaifu? Maanake wewe ni jeshi la sisimizi. Eh? Haleluya. Masaa inaenea. Tujivike nguvu wa mama. Wamama tunaweza. Aseme Bwana akaleta uadui kati ya mwanamke na yule nyoka. Adamu alipewa majukumu mengine tofauti, lakini sisi tukapewa jukumu zito obligatoire ya kuponda kitakachotoka ndani ya tumbo lako kifanye nini? Kiponde kichwa. Sema amina kubwa. Kitakachotoka ndani ya tumbo lako. Maanake hatuko pale kukaa lele mama, tuko pale mkao wa kivita. Jina la Bwana libarikiwe. Ukishajua adui ni huyu, utalala, utasinzia. Hilo ni jukumu tulilopewa katika ulimwengu wa roho. Tukaze viuno kupambana na adui, tuhakikishe tumeshinda.
Cha Mwanzo sura 3 mstari wa 15. Bwana anasemaje mama? Mwanzo sura 3 mstari wa 15.
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: nami nitaweka uadui
Nami nitaweka uadui
kati yako na huyo mwanamke,
kati yako na huyo mwanamke
na kati ya uzao wako
na kati ya uzao. Wapendwa, uzao, sema uzao, sema watoto, sema uzao.
na uzao wake, huo utakuponda kichwa na
Na uzao wake huo utamponda kichwa.
wewe utamponda kisigino.
Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio jukumu lingine ambalo zaidi ya kuwa msaidizi, lakini tulipewa tena kazi tena ngumu nzito ya kumponda adui kichwa. Mungu aliweka ndani yetu ahadi ndani ya tumbo zetu kwamba kitakachotoka ndani ya huyu mwanamke kitamponda adui kichwa bila kukawia. Jamani, tusome kitu ambacho kimenifurahisha mimi sana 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 katika kitabu cha Waamuzi sura 9 mstari wa 50. Mwanamke ambaye aliua wanaume 70. Mwanamke aliyeua wanaume 70 kupitia ujuzi wa jiwe la kusagia. Mwanamke shujaa. Tusome kitabu cha Waamuzi sura 9 mstari wa 50.
Tasoma Waamuzi sura ya 9 mstari wa 50. Biblia inasema, ndipo Abimeleki alipokwenda Thebesi akapanga.
Ongeza sauti kidogo.
Ndipo Abimeleki alipokwenda Thebesi akapanga kinyume cha Thebesi na kuutwaa. Lakini ndani ya huo mji palikuwa na buruji yenye nguvu, na watu wote waume na wake wakakimbilia huko, na watu wote wa mji nao wakajifungia ndani, wakapanda paa la baruji. Mstari wa 52. Abimeleki akaiendea hiyo baruji na kupigana nayo, naye akaukaribia mlango wa baruji ili auteketeze kwa moto. Na mwanamke mmoja akabwaga jiwe la kusagia
Na mwanamke mmoja akabwaga jiwe la kusagia. Endelea.
la juu na nitarudia. Na mwanamke mmoja akabwaga jiwe la kusagia la juu, nalo likampiga Abimeleki kichwani na kulivunja fuvu la kichwa chake. Ndipo akamwita kwa haraka huyo kijana aliyekuwa anamchukulia silaha zake na kumwambia, vuta upanga wako uinue, ili watu wasiseme juu yangu, aliuawa na mwanamke. Basi huyo kijana wake akamchoma upanga, naye akafa. Mstari wa 55.
Endelea.
Basi hapo watu wa Israeli walipoona ya kuwa Abimeleki amekufa, wakaondoka wakaenda kila mtu mahali pake. 56. Basi hivyo Mungu akalipiza kisasi juu ya uovu wa Abimeleki aliyomtenda baba yake katika kuwaua hao nduguze watu 70. Uovu wote wa watu Shekemu Mungu aliulipiza juu ya vichwa vyao, na hiyo laana ya Yothamu mwana wa Yerubaali ikawajilia juu yao.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mwanamke mwenzetu aliyechoka na habari za Abimeleki. Huyu Abimeleki alisumbua taifa la Mungu. Ukisoma historia yote utaona jinsi Abimeleki alikuwa anaua Waisraeli, kuwachoma moto, kuwaangamiza. Aliwakuta hata mashambani wanakimbia, anaenda kuwaangamiza. Popote ambapo Waisraeli walikuwa wanakimbia kimbia, alikuwa anawatesa na kuwaua watoto kwa wakubwa, kuwachinja na kuwachoma moto. Yalikuwa ni mateso makubwa ya ajabu. Lakini nampenda huyu mwanamke mwenye kujua jukumu. Sema jukumu. Mtu ambaye uko na jukumu la Mungu ndani yako haufundishwake kufanya jambo. Kama vile baba yetu alivyotufundisha hapa kwamba haufundishwi kuomba, Haufundishwi kufanya chochote, maana ndani yako una ule mwito. Watu wanaweza kusema huyu naye anajipendekeza, huyu naye anajitiatia. Usiwasikilize. Msikilize Mungu aliyetia jukumu ndani yako ya kutenda jambo. Mtu mwenye roho ya ubora ndani yake hangojaki mama mchungaji amtume fasi, hangoji matangazo yatangazwe twende kuona wagonjwa. Ndio maana watakuita sema kwa kimbelembele. Sawa, nikitaka niwe kimbelembele, lakini nimetangaza jukumu la Bwana. Huyu mwanamke aliyefanya hiki kitu alichoka ndani ya moyo wake. Kuna Israeli, watoto wa Mungu wanaangamia, wanaenda huku, wanakimbia huku, wanakimbia huku, wanauawa, wanakimbia huku, wanauawa. Mwanamke, sema mwanamke. Sasa ukiniambia kama ni chombo kidhaifu sikuelewi. Chombo kidhaifu ni Vashti. Sema amina. Chombo kidhaifu ni mke wa Ayubu. Chombo kidhaifu ni wale wamama ambao ni magangwe, ni mizigo ndani ya familia. Lakini wewe hautakiwi kuwa mzigo, kwa sababu kuumbwa kwako wewe ni opportunity, tena kuumbwa kwako wewe ni jibu. Bwana aliposema si vema mtu huyu kukaa peke yake, maana yake alileta correction, alikosoa, alisahihisha uumbaji. Bwana alisahihisha uumbaji, akasema no, si vyema mtu huyu kukaa peke yake. Maana yake katika uumbaji vyote alikuwa anasema ni vyema, bahari ni nzuri, maji ni mazuri, milima ni mazuri. Mtanisamea kwa Kiswahili changu ni kibovu kibovu. Kila kitu Mungu alisema ni sawa, ni vema, lakini sasa ilifika kwa mwanadamu, kwa Adamu, akaleta correction, akaleta kusahihisha. Yaani wewe kuwa ndani ya hiyo nyumba umekuja kukosoa vilivyoharibika. Wewe kuwa ndani ya hiyo nyumba, wewe mama ni jibu ya maswali. Problema yenye tuko nayo, badala uwe jibu, wewe tena umekuwa swali. Unakuwa swali. Ndio yale mchungaji alisema kwamba ulikuja kusaidiwa, kusaidia na wewe unataka usaidiwe tena. Ni lazima ujue kwamba mimi nimekuja kuleta solution, kuleta suluhisho. Amena. Huyu mwanamke mwenye shujaa, mwenye jukumu, akasema no, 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 no. Taifa la Mungu, wanaume kwa wanawake tunauawa. Niko nafanya nini? Mimi niko nafanya kitu gani? Akachukua jiwe la kusagia. Mwanamke akapanda juu. Sema amina. Masaa inaenea tupande juu kwa maombi. Masaa inaenea tupande juu ya mlima. Kule ambapo Bwana atatukuta atupe maelekezo ya kuponda kichwa cha adui. Sema amina kubwa. Mwanamke akapanda juu, ana jiwe la kusagia. Abimeleki alipokuwa anapita pita, anataka kukimbizana tena na Israeli, yule mwanamke akachukua lile jiwe. Ni mwanamke, sema amina kubwa, mwenye kujua jukumu la Mungu, mwenye kuwa na mzigo, mwenye hatatumwa na yeyote, hata bembelezwa twende kwaya, hata bembelezwa twende maombi. Ni mwanamke mwenye kujua kujituma. Haleluya wa mama. Akaviringisha lile jiwe. Na regrete kwa sababu hawakumtaja jina yule mwanamke. Wangetaja hata jina lake. Ulishaona jina la yule mwanamke hakuna. Wanasema ni mwanamke tu. Sasa jina lake nani? Mwanamke. Lakini hakuna problem. Haleluya. Akaangusha kwenye kichwa cha Abimeleki. Kwenye fuvu la kichwa. Hapo hapo Abimeleki akaanguka, akazirai. Alipoona anataka kukaribia kufa, akamwambia kijana mwingine, njoo haraka uniue, isijulikane kwamba nimeuawa na mwanamke. Unagafanyeni? Sema amina kubwa. Utagafanya. Haleluya. Niue. Wasijue si mwanamke, mwanamke anaweza. Sema tunaweza. Tunaweza kuponda kichwa cha shetani. Bwana alitoa ahadi hapa kwamba wewe na uzao wako. Haleluya.
Masaa inaenea. Kanisa la Mungu wa mama, tupigane vita ya kurudisha utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Kanisa la Mungu halitaishia kwenye unyonge, kwenye kudharaulika, kwenye kutukanwa. Wachungaji wanatukanwa, wazee wa kanisa wanatukanwa, na sisi tunakaa tu tunadharaulisha kanisa, na sisi tunaenda katika makundi ya kudharau watumishi. Wamama, saa inaenea, tusimame na majukumu. Haleluya! Ya kuponda kichwa cha adui. Ukisikia watu ambao wanasema kanisa lako vibaya, simama, tetea mwili wa Kristo. Ni masaa inaenea ya kurudisha utukufu wa Mungu ndani ya kanisa. Lakini Mungu alikuwa anasema kingine kitu hapa, aseme uzao wako. Nataka kuzungumzia kitu cha uzao wa mama. Uzao, tumepewa ahadi ya uzao. Manake matumbo yetu yamesukwasukwaje? Tusome Biblia zetu kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura 17 mstari wa 15. Mwanzo 17:15. Kitabu cha Mwanzo sura 17 mstari wa 15. Tuangalie uzao wetu. Siku hizi za mwisho, kama kuna fimbo tuko nayo ambao adui ametupiga ni watoto. Tukubaliane hivyo wapendwa. Sasa ili kongamano tutakuja kushitaki watoto wetu mbele za Bwana. Haleluya. Ili Mungu aturejeshee watoto ndani ya makanisa. Wewe kama watoto wako wako vizuri, basi shukuru Mungu. Lakini mimi najua watumishi wa Mungu wengi ambao wanalia juu ya watoto. Badala ya watoto wetu kumponda kichwa shetani, shetani kwa na wakanyaga huko nje. Sasa inaenea. Turudishe ahadi ya Mungu tuliyoipewa na Bwana. Sema amina kubwa.
Mwanzo sura ya 17 mstari wa 15. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hatamwita jina lake Sarai,
Hata mta jirani yake Sarai tena.
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Atakuwa Sara.
Nami nitambariki na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Yatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hakumpa mwanamke kuwa msaidizi tu. Alimpa na jukumu. Si jukumu tumeshasikia upendo. Tulishasikia jukumu ni nini? Ni kuponda kichwa shetani. Sema amina. Napenda kufuatana na hili neno la Mungu wapendwa. Usipoteze neno la Mungu. Kila yeyote anasimama hapa, roho yako iendane na mtumishi. Hautakosa mawili matatu ambayo utachukua kwao. Bwana atufanye kuwa wasaidizi, lakini haitoshi, akatupa na jukumu kwamba tutafanya nini? Tutaponda kichwa shetani. Na hapa ametupa na ahadi, Sara mkeo hataitwa tena Sarai, lakini ataitwa Sara, kwa sababu huyu nitamfanya kuwa mama wa mataifa na wafalme watatoka kwake. Sema amina kubwa. Sara amepewa tumbo la uzazi. Sasa unisikilize, sio uzazi wa kula ugali, sio tumbo la ugali. Sio tumbo la ugali, sio tumbo la kula samaki na mkebuka, ni tumbo katika ulimwengu wa roho. Nisikilize mtu wa Mungu, kibaiolojia mwanaume ndio mwenye mtoto. Kibaiolojia mwanaume ndio mwenye mtoto kabisa, ndio baba wa mtoto. Lakini kwenye ulimwengu wa roho mama ndio mwenye mtoto. Sema amina kubwa. Mwanamke ndio mwenye mtoto. Ona hii ahadi Ibrahimu hajaipewa, amepewa Sara kwamba atakuwa mama wa mataifa na wafalme watatoka kwake. Ina maana wewe mama ni mlezi wa mtoto kabisa ambaye Bwana anakuhitaji wewe, ndiye uwe mwalimu wa kiroho wa mtoto wako. Ndio maana uzao wa tumbo lako unatakiwa umponde kichwa shetani. Baba alipokuwa anafundisha hapa alisema neno likubwa sana. Akasema ukitaka kujua mama jinsi anavyolea watoto wake, ukituma mtoto akwambia mtuma nani? Huyo hapana, tuma huyo.
Nisikie neno hilo alilosema. Mwanamke katika ulimwengu wa roho ndio mlezi, ndio mama, ndio kila kitu. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Mithali kwamba mwana mpumbavu ni mzigo kwa nani? Ni mzigo kwa nani? Wamama tuliolea watoto, ulimwengu wa leo uko unatuharibishia watoto. Mitandao ya leo uko unatuharibishia watoto. Leo kule kwetu Canada hawataki kuambia mtoto sema wewe ni mwanaume wala ni mwanamke. Katoto kwa miaka 3 usikaambie hivyo, kwa sababu anataka kao kenyewe ndio katajichagulia. Mimi kama niko mwanaume mimi ndio nitachagua, mimi kama niko mwanamke mimi ndio nitachagua. Maana yake ule ushoga wameuhalalisha wazi kwamba mtu ana uhuru wa kuoa mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke. Na ujue kwamba hiyo ni shida kubwa ambayo shetani ametutegea mtego mbaya. Maana Bwana alisema zaeni mkaongezeke mjaze dunia. Shetani amepingana na hilo andiko, ameleta mwanaume kuwa mwanaume ili uzao usitishwe. Sio saa ya kucheza hii. Hii sio saa ya kukaa lele mama. Tumbo lako lazima lizae ahadi ya Mungu. Sema amina kubwa. Tumbo lako lazima lizae mtoto atakayemponda shetani kichwa. Tumbo lako sio tumbo la ugali na kulala. Leo tutaongea vitofu vyetu, ule mtoto wote ambaye ametokana na kizazi chako na ule aliyeshindikana. Leo tutamweka kwenye ulimwengu wa roho, tutamrejesha kwenye kiti cha enzi. Sema amina kubwa. Tutamrejesha kwa sababu shetani anatupigia fimbo watoto. Baba ni mchungaji, lakini angalia mtoto wake. Ule ni mtoto wa mchungaji, ule ni mtoto wa mama kiongozi ule. Wale wanayofanya huko nje natia aibu kanisa. Acha tusimame kama wale wanawake waombolezaji wa kitabu cha Yeremia sura 9 mstari wa 17 kwamba waiteni wanawake wenye kujua kuomboleza waweze kuomboleza, kwa sababu mauti yamesimama madirishani mwetu, yamekatia mbali watoto vijana wetu katika njia kuu. Ishmaeli alizaliwa ndani ya tumbo la Ajiri. Isaka akazaliwa ndani ya tumbo la Sara. Niko nakwambia tofauti ya wanawake. Tulianza na mwanamke wa sura ya kwanza mstari wa 27. Tukaenda na mwanamke wa sura ya pili mstari wa 18. Wanawake hatuko wote kwamba tuko wanawake. Wengine wametembea ndani ya ahadi ya Mungu. Wengine ni wanawake jina. Na hao wanawake jina ndio mizigo. Sasa toka kuitwa mwanamke jina uingie ndani ya generation ya kuitwa mwanamke wa ahadi ya Mungu, aliyebeba tumbo la uzazi, mwanamke aliyefanya agano na Mungu. Sema amina kubwa. Problem ya Ishmaeli, alizaliwa ndani ya tumbo ambalo halina kibebeo cha ahadi ya Mungu. Sijui tumbo lako kama lina kibebeo cha ahadi ya Mungu. Na kama halina kibebeo cha ahadi ya Mungu, leo tuko na masaa mazuri. Tusiwe na tabia ya kukimbia kimbilia huko nje. Tuliletwa hapa ili tutengeneze familia zetu. Mwambie Bwana, huyu mtoto aliyetoka katika hiki kitofu changu, na umtaje jina kabisa. Tutakuwa na maombi ya kutaja watoto wetu jina. Ule mwenyewe unaona kwamba analetea mwili wa Kristo aibu. Isaka alipata neema, akazaliwa ndani ya tumbo ambalo lilibeba ahadi ya Mungu. Sasa tumbo lako limesukwaje? Tumbo lako wewe mama, acha kulala, acha kusinzia. Niko naona mama wako anasinzia. Mwanamke wa mama, tumbo lako limesukwaje? Limebeba ahadi ya Mungu au limebeba ugali? Kwa sababu mchungaji wetu alituambia maneno mazuri kwamba mwanamke anaweza kupeleka familia yote jehanamu. Sasa leo tusimame kwenye pengo, tumwambie Bwana, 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 suka tena tumbo langu hili, naombea uzao wa tumbo langu. Musa Nalikujua kabla haujazaliwa. Probleme ni ndani ya tumbo. Na nikakuseti ili uwe nabii wa mataifa. Bwana aseti watoto wetu. Hata kama walishatoka nje basi yatosha. Mungu ni multisysteme, anaweza jinsi ya kuwatengeneza. Hao Warundi waliotoka Bujumbura wanajua jinsi wanasema wimbo wakati ka Yesu ngo karongorera sivyo? Karongorera. Imana yongorera abana. Ndio nao. Haleluya. Mungu awaongeleshe watoto wetu, awaongeleshe hata kwenye ndoto. Hatujazalia jehanamu sisi, tumechoka. Mtoto hata unamshauri asikie. Tumwachie Roho Mtakatifu leo atushaurie watoto. Wa mama yangu na wasii, tutakapoanza kuomba usinyamaze kimya. Mwanamke alipewa jukumu la tatu. Nataka kumaliza ili tupate muda wa kuomba. Yeye ni mlinzi. Sema amina. Yeye mwanamke akapewa tena sio ahadi tena, sio tumbo la ahadi tu. Kwenye usaidizi kuna hatua mbalimbali. Yeye ni mlinzi. Kitabu cha Yeremia 31:21. 31:21, mwanamke mlinzi tunampata hapo. Mama ana haraka, twende mbio mbio muda wangu. 31:21. Rema ya sente. 21. Yeremia 31:21.
Yeremia 31 mstari wa 21. Jiwekee alama na
No. 22. 22 please. 22.
hata lini mtatangatanga, ee binti mwenye kuasi?
Hata lini utatangatanga ee binti mwenye kuasi?
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani,
Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani.
mwanamke atamlinda mwanaume.
Mwanamke atafanya nini? Wamama, mwanamke atafanya nini? Tumepewa tena kazi nyingine ya kulinda, ya kuprotect, ya kulinda. Katika hiyo usaidizi kuna majukumu, kuna ahadi, lakini na kuna kulinda. Hivi mlinzi akisinzia, si mtu tegerejua ndani ya nyumba. Hata lini utatangatanga? Naomba wamama wote wenye kulala waamke kwa jina la Yesu Kristo. Tumepewa jukumu lingine la kuitwa walinzi. Tulinde waume zetu, tulinde kanisa la Mungu, tulinde ndoa zetu, tulinde watoto wetu. Napenda kisa ambacho mke wa Musa alikifanya katika kulinda. Napendaka niwe na vielelezo. Sitakawia hapo sana. Mke wa Musa, Musa alikuwa ameongea na Mungu. Naomba muinue kichwa, tuinue mikono. Haleluya. Hata kama njaa inauma Bwana, inua mikono, changamka. Haleluya. Mke wa Musa alifanya kitu kikubwa cha kulinda mume wake. Musa alikuwa aliongea na Mungu kwamba atakapoenda katika nchi ya Egypt kutoka kule kwa Yetro, mbele hajaenda kuwaokoa wana wa Israeli, amtahiri mwanae. Musa akasahau hilo neno, maana Mungu alikuwa anataka afanye agano kupitia tohara ya mtoto mwanaume wa Musa. Musa akasahau. Mungu katikati ya njia wako wanarudi Misri kwenda kufanya hiyo kazi ya uokoaji, Mungu akamshika Musa akataka kumuua katikati ya njia. Jina la Bwana litusaidie. Ni Musa na Mungu, sio pepo, sio mchawi. Hautakemea mikono ya Mungu. Mungu anataka kuua mtumishi wake, Sipora atafanyaje? Mwanamke mlinzi, jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke mlinzi anajua kufanya vyenyewe haviwezekani, viwezekane. Anajua kufanya vyenyewe haviwezekane, ifanye nini? Alipoona mume wake anapandisha macho juu, anataka kufa, ule mwanamke alichukua mtoto bila kukawia. Hata siku moja sisi wanawake hatuwake tunatahiri watoto. Ushakasikia mwanamke anatahiri mtoto, lakini juu ya kulinda mume wake Mtoto akachukua kipande cha jiwe akapasua, akampeleka nje, akatoa ile govi, akamleta huyo mtoto na damu zote kwa miguu ya Musa, akamwaga kwa miguu ya Musa, akamwambia wewe ni bwana harusi wangu. Mungu alipoona hiyo damu ya agano imemwagika, hasira ya Mungu ikarudi nyuma, hasira ya Mungu ikarudi nyuma, hasira ya Mungu ikarudi nyuma. Mungu hakuua Musa tena kwa sababu kumepatikana mwanamke mlinzi, mwanamke shujaa, mwanamke ambaye hana lawama. Ingekuwa ni sisi wa leo kusema yeye ndio aliongea na Mungu, mimi nilikuwa sasa ndio alikuwa anaongea na Mungu, basi kama anakufa si afe tu. Wako wamama wachungaji ambao hawajui kubeba hili sanduku la agano. Wamama wachungaji tuko hapa, tupepe mikono. Naomba wamama wachungaji tupepe mikono. Nataka kusema kitu. Mungu alikuita kuwa msaidizi wa hiyo nyumba na kubeba huduma ya mume wako ili umtie moyo, umsaidie. Kuko wamama ambao wanasemaka mume wangu njoo aliitwa, mimi sijaitwa. Unamwachia kazi mume wako, kila kitu anahangaika yeye, na Mungu alikuleta ili uwe msaidizi, wewe mama. Huyu Sipora alikuwa mataifa. Saa yenyewe Musa aliongea na Mungu hakuwa, lakini aliingilia kati moja kwa moja akaokoa. Bwana amefanya jambo jipya, mwanamke atamlinda mume wake. Wamama mnisikilize, wamama wachungaji, tulinde makanisa ambao Bwana alituitia. Huko mama ambaye ni mama wa mchungaji, watu wako wanamkimbia ndani ya kanisa. Ni mama wa mchungaji, lakini watu wanakimbia tabia zake ndani ya kanisa. Mama mchungaji ana makundi kundi ndani ya kanisa. Mama mchungaji haelewani na uongozi wa wakina mama. Tubadilike wamama, tubadilike wamama. Hawa viongozi wa wakina mama wanafanya kazi ya kusaidia, ya kubeba ule mwili wa Kristo ambao waume zetu waliitiwa. Tushirikiane nao wamama. Haleluya! Mama wa mchungaji, kwa sababu waume zetu hawatatufukuza tena. Mama amka, please, amka mama yangu, niguse pale kadogo. Amka mama. Ni wewe unaangalia nyuma, amka. Kwa sababu waume zetu hawatatufukuza tena. Njoo basi kiburi ndani ya nyumba, unamfanyia fanyia visa mpaka mume wako anakosa saa ya kuandaa neno la Mungu lenyewe atalisha watu wa Mungu kwenye madhabahu. Mama wa mchungaji. Kuna mama ambaye alikuwa mama wa mchungaji kule kwetu Kongo, ngambo ya kule Kalemi, huko ngambo ya Manyunzu, mchungaji kiongozi wa makanisa. Mama alikuwa anamzalilisha mchungaji, anamfanyizia visa ndani ya nyumba, mpaka siku moja mchungaji akachukua Biblia yake akaenda porini, akaenda kulia, akamwambia Bwana, napenda kuingia mbinguni, juu nataka kuingia mbinguni, Bwana unichukue, uniue tu mimi, uniue tu, nataka kuingia mbinguni, uniue. Uniue. Alishinda siku nzima hapo, alishinda siku nzima akimlilia Mungu amuue. Maana mwanamke anafanya mambo mengi, mara mzinifu, mara visa, mara anamwagia maji, mara yani anamkosesha amani mtumishi wa Mungu aliyefanya agano na Mungu. Wamama wachungaji, nawaambia hakika tumepewa jukumu la kulinda huduma za waume zetu. Tuwanyenyekee, tuwasikilize, tuwabebe, tuwavumilie. Haleluya! Jua hata kufukuza tena, basi unafanya vile unafanya. Mungu yuko mbinguni na macho saba, anaona. Yule baba alipofika jioni, kukaja kandege, ndege tu ikaanza kumwongelesha na sauti ya mwanadamu. Mungu akasema, rudia, uende ukachunge kanisa langu. Rudi. Akasema, hapana baba, napenda kuingia mbinguni, uniue tu mimi nikae basi hapa, unichukue roho yangu. Bwana akasema, rudi uende ukachunge kanisa langu.
Mchungaji alienda kuteka maji na ndoo, akavuka barabara. Alipovuka barabara akakwaa kwa kidole, akaanguka chini. Ile kuanguka chini akaanguka na akafa hapo hapo hapo. Ni ndugu yake ya mchungaji, sio habari ya kuigiza igiza, ni ndugu yake ya baba yangu, mume wangu. Akafa. Alipokufa baba alikuwa kanisani. Ni mtumishi huyo kwanza. Alipokufa baba alikuwa kanisani, wakaenda kumuita, wakamwambia mama mchungaji amekufa, kujaona mume wake akaja kitu cha mwili cha mtu. Baba ukasema shh, ninathamini huduma yangu kumshinda huyu na ninathamini roho yangu kumshinda huyu. Mwende ukazike. Alizika, akaoa mwanamke mwingine, wakazaa naye watoto 6. Ule mtu wa Mungu, kanisa ya Mungu ikaendelea, ule akatolewa njiani. Mama, unapopigana na mtumishi wa Mungu, haupigane naye, unapigana na Mungu wa Israeli aliye mwema. Usishughulikiwe na Mungu. Afadhali kukamatwa na polisi ya Tanzania kuliko kukamatwa na polisi ya mbinguni. Polisi ya mbinguni ikikushika utakuwa umeshikwa kweli kweli. Afadhali ifanya fujo uone. Wanasema kafanya fujo uone. Exceptionnel. Afadhali hiyo ikukamate. Lakini armée celeste ya mbinguni ikishuka inakuwa ni mandat d'arrêt. Tulinde huduma za wahudumu. Bwana amefanya jambo jipya. Mwanamke atamlinda mume wake. Na wewe mama, hata kama mume wako ni mpagani, hata kama mume wako sio mtumishi, umlinde tu. Abigaili alimlinda. Tushasikia habari ya Abigaili hapa. Mume wake alikuwa ni Nabali mpumbavu tu, lakini alifanyaje? Alimlinda wapendwa, akamlinda. Kuna wamama ambao wakishazaa mtoto wake mkubwa mwanaume, basi baba mnyumba hana neno la kusema tena, maanake sauti inakuwa ni ya yule kijana wake. Kijana ndio yuko na sauti ya kusema baba anadharauliwa ndani ya nyumba kwa sababu kuna katoto kanaume kenyewe yeye mama ndio anauliza kila kitu. Ulikuja kuna mtoto. Huyu mtoto siulizana huyu baba. Ni wewe wote wawili mtiishe ya heshima na heshima ya baba ikae pale. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Haleluya. Haleluya. Hatuna muda, tungefundisha nguzo 7 za kujenga roho, lakini hatuna muda. Kwa kumaliza, wamama, acha roho wa Mungu tukatilize kwanza hapa kwa leo. Tutapata muda mwingine wa kuona kanisa kwenye ulimwengu wa roho, mwanamke kwenye ulimwengu wa roho, jinsi Mungu alivyombadilisha na kumuingiza katika harusi ya mwana kondoo. Huyu ni mwanamke kumbi amebadilishwa akiingizwa ndani na wababa yetu kwenye harusi ya mwana kondoo wa Mungu. Jamani, tumshangilie Bwana Yesu makofi. Naomba tusimame tuombee tumbo za watoto wetu. Yesu akaambia wanawake, jililieni ninyi na watoto. Wamama, jililieni ninyi. Yesu alikuwa anabeba msalaba. Wamama wanajipiga piga kifua, wanamlilia Bwana Yesu. Yesu akasema, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Waimbaji karibu hapa mbele mama. Ule mwenyewe anaona ana mtoto mwenyewe anamlilishaka machozi, anamwaibisha. Waiteni wanawake wenye ustadi wa kulia. Kitabu cha Yeremia sura 9 mstari wa 17. Waje kuomboleza leo, waje tuombolezee tumbo zetu. Tumbo lako limeshonwaje? Limebeba ahadi ya Mungu. Naomba wale wamama ambao wana watoto wasumbufu tusogee hapa mbele, tunaenda kuombea. Na wewe mama mchungaji ambao unataka kurekebisha maisha yako, waimbaji jamani, tuko wapi waimbaji? Tunaanza.
Tuko mbele zako, Baba wa mbinguni, tuko mbele zako, ewe Baba wa mbinguni, tuko.
Mesia! Naomba tusimame kwa sababu hakuna nafasi. Tusimame wimbo wa mama. Tusimame tafadhali, tusimame tafadhali.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Inua mikono yako miwili.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, unifinyange Yesu, unifanye upendavyo.
Naomba tuinue mikono juu. Wanawake tuomboleze, tuomboleze. Paza sauti tuombe kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Tunakulilia Bwana. Tunakulilia Bwana.
Nifinyange, fanye kama upendavyo, nifinyange, nifinyange watoto wangu Bwana, nifinyange mume wangu Yesu, nifinyange mimi, finyange uzao wangu Bwana, nifinyange Yesu. Hallelujah, hallelujah. Baba, katika jina la Yesu. Baba, unatuona jinsi tulivyo, unatuona jinsi tulivyo
Spirit and soul and
nasi tunaumiza mioyo.
Kwako Kristo. Haleluya, haleluya. Finyaga uzao wetu Kristo. Finyaga Bwana, ponda ponda. Umetupatia uwezo wa kuponda ponda, wa kuponda ponda, wa kukanyaga, wa kuchanganya, wa kutupia uzao wetu uwe mahali ya shaka Mungu. Umetupa huo uwezo Kristo Yesu. Yesu, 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 fungua uzao wa Lazaro, fungua uzao wa Kristo Yesu, fungua Kristo, fungua Masia, fungua tegemeo letu, fungua msaada wetu, fungua, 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 fungua Kristo, fungua, fungua Baba, fungua, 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 fungua Kristo, fungua Baba, fungua Baba. Haleluya, haleluya, haleluya Yesu, haleluya Baba, haleluya Mfalme, Yesu, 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 fungua Baba, uzao Baba, Baba utakuchagua uzao wake, Baba utamwamsha Baba, uzao wake uliokuwa bahari ya shetani. Tunaomba Kristo, upone pone katika jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila ahadi ya kufungua uzao wa watoto wako Bwana, fungua uzao wa Mungu, fungua walio kwako, amua majira uzao ila mabaya ya shetani, katika jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukiacha mbingu kwa ajili ya uzao wetu, ukakubali kuja duniani ili utufungue sisi na uzao wetu Kristo. Fungua uzao wetu Bwana, fungua uzao wetu Mfalme, fungua Kristo, fungua Bwana, fungua, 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 fungua Bwana, fungua mfalme. Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. Amen, amen. Naomba kila mama ashike kitovu, shika kitovu chako. Shika kitovu, taja yule mtoto jina, taja watoto majina. Bwana wabadilishe. Haleluya. Katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen. Wamama, haleluya. Amen, amen. Naomba turudie kwenye kiti chetu. Na kama kuko mjane mwenyewe yuko hapa, abakie hapa mbele. Naomba wajane niwaombee wajane. Wajane wale ambao wamefiwa na waume zao. Nahitaji niwaombee tukimaliza.
The widows, the widows.
Yes, mama.
Yeah.
Wale wajane ambao walifiwa na waume zao hawakuolewa tena, nahitaji niwaombee wajane. Wajane wale wako nje mwingie. Bwana alinipatia ujumbe wa wajane. Kitabu cha Isaya 54, mama Kuzenza uko karibu. Kitabu cha Isaya 54 mstari wa 4 hadi 8. Kitabu cha Isaya 54. Wajane wale ambao hawana waume, wale ambao hawakuolewa tena. Wajane. Mama Kuzenza, chukua microphone, njoo hapa mbele. Sasa natuishi.
Hallelujah.
Msikilize ujumbe wenu, Isaya 54 mstari wa 4 hadi 8. Sikiliza ujumbe wa wajane. Bwana anasema nini juu yenu wajane wa mama yangu? Mbarikiwe. Haleluya.
Isaya 54 mstari wa 4.
Ndio.
Biblia inasema usiogope,
Hadi 8. Usiogope, sikiliza.
maana hatatahayarika, wala usifadhaike, maana hautaaibishwa.
Usiogope maana hautatahayarika, na usifadhaike maana hautaaibishwa.
Kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako,
Utaisahau aibu ya ujana wako,
pia mashutumu ya ujana wako
ya ujane, mashutumu ya ujane wako
hutayakumbuka tena,
utayakumbuka. Wale watu walikuwa wanakushutumu shutumu, kuna siku utasahau hiyo kitu,
kwa sababu Muumba wako ni mume wako,
kwa sababu muumba wako ni mume wako.
Bwana wa majeshi ndiyo jina lake,
Bwana wa majeshi ndiyo jina lake,
na Mtakatifu wa Israeli
na Mtakatifu wa Israeli ndiyo mkombozi wako.
ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote.
Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Amina. Usiogope, acha kuogopa, maana hautatahayarika. Acha kuvunjika moyo, Bwana ataenda kufuta aibu ya uso wako. Acha, acha kabisa, acha, acha, usiogope. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kuombea wajane na namkaribisha mamangu askofu na mamangu mama mchungaji Nkone, mje huku mbele tuombee wajane. Namkaribisha mama Recho na mama mchungaji Kuzenza. Na mama Kagoma yuko wapi? Mama Kagoma yuko wapi? Mama Kagoma aje huku mbele. Njoo mama. Mama Recho hayupo. Nataka mama yangu askofu tuombee wajane, Bwana awakumbatie. Tuombee wajane, Bwana awakumbatie, aondoe hofu, aondoe aibu, awatetee katika viwango mbalimbali. Our God and our Father, we commit these widows.